Mimi si mtu mbaya kwako, na ndio maana nimekusaidia. Ila una nyota kali sana. Hata mimi zamani kipindi nipo mdogo nishagonga treni, lakini mpaka leo nipo.
Dada yangu, hapo ndo alipozikwa dada yangu. Dada, angalia sasa umeondoka. Wewe umeondoka, mama ameondoka, na baba naye pia ameondoka. Mimi niache na nani? Eh? Kaka hakika ni mtu hatari sana. Dada. Dada.
Nitakusaidia. Naomba unyanyuke.
Sawa sana. Huyu ndo dada yangu. Dada yangu apumui. Dada yangu.
Ni kweli ameshakufa, ila nimemtoa tu ili ukamzike, maana mtu ambaye alimzika hapo yeye alimfukia, sio kumzika tena. Naomba unyanyuke. Usiogope, hao ndio watakusaidia kuzika mwili wa dada yako, sawa? Na hawa utaondoka nao, ila utaposimama wewe na hawa pia hatuweza kutembea, nao pia watasimama. Na uendapo mbele utakuta barabara, utainyosha moja kwa moja.
We mtoto, Sasa wewe mtoto mnaona kabisa giza hili wewe muda huu wenyewe umeenda jioni. Hili poli ni hatari katika kwa afya yako, sio afya yangu tu peke yangu, afya yako natembea katika. Mimi mwenyewe huko nyuma nimetembea sana huko, nimetembea naogopa. Naogopa na jampa jampa nyuma huko. Sasa wewe nakuomba sasa panda basi nikupeleke nyumbani.
Haina haja kupanda baisikeli yako kwa sababu sisi ni kwetu pale tu, hata sio mbali.
Sasa wewe mtoto pale mimi sioni hata nyumba mbele. Poli lote hili unasema pale pale tu. Hakuna hata nyumba mbele. Mimi kwamba hiki kijiji sikijui. Hapa bado mwendo ni mrefu sana. Naomba panda baskeli twende.
Mimi kwetu pale tu sio mbali, yaani haja kupanda baisikeli yako.
Yaani hakika leo ndo nimeamini kabisa watu wafupi ndio watu ambao wamegundua ngazi peke yao. Kwa sababu wewe huwezi kuwa mbishi kiasi hicho. Pale mbele mimi kwamba sipajui hichi kijiji ndo mara ya kwanza kuja, hichi kijiji kirefu kule hakuna nyumba wala wapi. Naomba upande tuondoke. Tafadhali nipigie. Hii ni kwa afya yako wala mimi sio mbaya kama unavyofikiria. Naomba nikupe lift twende. Kiroho safi tupande hapa nyuma. Hii? We mtoto. We mtoto unatembea hivyo umebakwa. Wewe nimekwambia panda twende lakini hutaki. Kwa nini hutaki?
Hapana, sisi hatutoshi kwenye baisikeli yako.
Sasa mimi ndo naamini wewe mtoto kabisa umechanganyikiwa wewe. Wewe mmetoka huko sijui mmetoka Mirembe hapo msema mko watu wengi wakati mnakwenda peke yako.
Subiri kwanza, hapo kuna mdudu.
Wewe mtoto wewe unataka kunifanya nini mimi?
Sasa hizi
Salama. Wewe si ndio uliyekuzushia kesi ya mauaji leo? Una shida gani?
shida yangu nahitaji hifadhi kwa muda wa siku mbili tatu. Mimi ni miongoni mwa warithi wa mashamba ya pale juu pale ama mapoli.
Pole alikuwa juu juu wapi?
Kama ukishusha mlima huu ukipandisha yale mashamba unaona kule juu kule yale mapoli.
Ah. Ah. Bwana. Wewe ndio yule mtoto wa yule mzee? Hi. Bwana. Mbona kimya miaka mingi sana imepita?
Mambo ni mengi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hifadhi.
Ah, hifadhi umepata bwana, karibu hapo wewe ona tu nyumbani hapa. Hapa nyumbani bwana, karibu.
Asante.
Ah, ndugu yangu miaka mingi sana imepita yani. Karibu.